Chukua akida yako kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahadith ambazo ni sahihi. Katika wiki iliyopita tulichukua katika risala Haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Tukasoma kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi. Ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na chochote. Sasa insha Allahu Ta'ala leo hii tutachukua swali la pili. Tulisema kila wiki tutakuwa tunachukua swali moja moja kwa sababu ya wakati na watu kwenda kutafuta riziki zao. Insha Allah leo hii swali ambayo tutachukua, anasema muallif, ma hiya al-ibadatu, ni nini hiyo ibada? Baada ya kufahamu tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na chochote. Sasa tufahamu hiyo ibada ni ipi au hiyo ibada ni nini? Muislamu akishafahamu ibada ni nini, itakuwa easy kwake, itakuwa rahisi kwake kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Lakini ikiwa tutakosa kufahamu hiyo ibada ni nini, itatupelekea sisi kuingia katika shirk. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na kumshirikisha yeye. Aljawab, alibadatu, hiyo ibada ni nini? Ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu min al-aqwali wal a'mali. Ibada yenyewe ni mkusanyiko wa maneno na vitendo, yale ambayo ukiyafanya wewe yatakuwa ni yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana yake ibada, mkusanyiko wa maneno na vitendo ambayo ukiyafanya wewe itampelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuridhika na kupenda. Kwa mfano, Sheikh akasema kaduai, kama dua. Hii dua ni ibada ya maneno au ya vitendo? Ya maneno. Naam. Wasalati, akasema na vile vile swala. Swala ni ibada ya maneno na vitendo. Wadhabihi, na kuchinja, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Kisha akatoa dalili, qala Allahu ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Unachotakiwa wewe wakati unatolewa dalili au unaletewa dalili, unapaswa kutafuta ni wapi makano shahid kuhusiana na yale ambao Sheikh ameeleza hapo nyuma. Qul inna salati, sema hakika ya swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Haya yote yanatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe vyote. So katika aya hii kumetajwa ibada aina mbili, swala na kuchinja. Kisha akaelezea Sheikh maana ya nusuki, kuchinja, dhabihi lilhayawanat, ni kuchinja kwangu wanyama. Kwa hivyo hii kuchinja pia inapaswa Ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe mtu atachinja kwa ajili labda mfano biashara. Utakuta mtu anachinja biashara yake isonge mbele. Utakuta mtu anachinja kisima imekauka, nataka ile maji amwage, ile damu amwage ndani ya kisima, maji yaanze kutoka maji. Mfano barabara kuna ajali mingi, mtu anachinja kwa ajili ya kumwaga damu kwa ile barabara kusikuwe na ajali. Hizi zote ibada hizi zinakuwa kuchinja huku kunakuwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja inapaswa ni kwa ajili ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Na vile vile swala pia ikuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana yake ibada, ile kuchinja, dua, swala na kadhalika yasiyokuwa hayo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akaleta dalili katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama taqarraba ilayya abdin bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, hadithu al-Qudusi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah azza wa jalla amesema, hakuna kitu ambacho mwanadamu atakifanya ile ambayo itanipelekea mimi kuipenda kama ile ambayo nilimfaradhisha juu yake, bimaana vitu ambazo ni za faradhi. Hapa inaonyeshwa ya kwamba mtu anapaswa kutanguliza kwanza faradhi kabla ya nini? Ya sunna. Unapaswa kufanya kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yako, kama swala, kama funga, kama zaka, kama kwenda haji kwa yule mtu ambaye akona uwezo. Alafu baadaye ndio mtu anakuja kufanya zile ibadat na nawafil za sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutakomea hapo. Wiki ijayo tutakuja kuchukua swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.